Mmoja ambaye alisilimu. Baada ya kusilimu watu wakalazimisha, kama tunavyowaona baadhi ya watu, mtu akishasilimu basi imam huyu bwana sasa anatakiwa aende akaoge, na kama akishamaliza kuoga aulizwe ameshafanya tayari tahara. Yani watu wanaona hilo ndio jambo la kwanza. Shekhe huyu ndio kwanza kasilimu, unataka kumkimbiza kwenye kwenda kuoga, unataka kumkimbiza kwenye kwenda kuvalishwa kanzu, unataka kumkimbiza aende moja kwa moja apelekwe hospitalini. Bwana mmoja alivyosilimu akaambiwa, bwana, sasa dini yetu, wewe ulikuwa si Muislamu, dini yetu ina sunna ya tahara. Yule bwana alikuwa ni katika watu ambao katika nchi za Ulaya. Doktori mmoja, mwalimu wetu ambaye alikuwa akitufundisha, alikuwa akituhadithia, anasema yule bwana alipoambiwa vile akahoji, akasema, nyinyi dini yenu ndio nakufundisheni hivi, mtu akiingia lazima afanye tahara? Akaambiwa naam. Kwa hiyo dini yenu nyinyi, mtu akiingia anakatwa na kisu, na akitoka katika dini ya Kiislamu pia anapigwa na kisu. Yaani maana ukiingia unachinjwa na ukitoka unachinjwa. Akasema basi mimi hii dini basi bwana, ilikuwa imenivutia, lakini kama ni hivyo hapana. Akaacha kusilimu. Sasa lazima sisi tuwe ni watu ambao wapole, tusiwe ni watu ambao wajazba katika kuwalingania Waislamu wenzetu kutekeleza sunna na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu kuyaishi nayo. Lazima twende bitadarruj, shuweya shuweya.